Mungu amjaze kheri ndugu yetu Sheikh Ahmad bin Muhammad Al-Abrar Al-Hatimi. Mungu ambarikie, ametupa faida, ingawa pengine kuna tofauti Kiswahili katiti, saa ingine humpiga chenga, lakini yamefahamika takriban yote aliyokuwa akiyazungumza. Mwenyezi Mungu ambarikie, na tumepata faida nyingi sana katika maelezo aliyotuzungumzia, namna gani tuweze kuishi, kwa kuwa alipangalo mwanadamu hawezi kufikisha atakalo, lakini apangalo Mwenyezi Mungu hawezi mwanadamu kufanya nini? Kulipangua. Hata kuna bwana mmoja aliwahi kwenda Masri kutembea. Alipokwenda kutembea, akenda akamtembelea na Firauni. Baadaye aliporudi asema, mimi nimejifunza kwa Firauni takriban mambo mengi sana, lakini haya 10 ndio yanayonihudhuria hapa leo. Nimepata pia kwa Sheikh Ahmad kwamba mara nyingi watu wa dunia wanapokuwa mambo huendea uzuri hawawatajii nyinyi. Angalia wanasiasa, miaka 5, miaka 4 hawawataji wananchi, lakini ikifika ule mwaka sasa kura tayari, tunataka tupiganie ardhi zetu, tunataka tuikomboe Mombasa yetu, tunataka tukomboe pwani yetu. Siku zote huwa yao, mpaka ikifika wakati wa siasa sasa yenu, si mimi sina haja ya chochote, mimi nimejaa, mimi nina majumba mpaka London, mimi nawapigania nyinyi wanyonge. Wanyonge hawatai yule kipindi kile cha lala salama. Ndio hii Firauni. Angalia Qur'ani tumewekewa, jazallahu khair, tumewekewa sisi ili tutanabahi wale watu ambao kwamba hawafungamanishi mambo yao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli zao ni hizi hizi. Mwenyezi Mungu alinena katika Qur'ani, atawasau bihi, utafikiri wamefundiana, ni msururu mmoja, au kwa lugha ya kikwetu ni mtwala mmoja. Sisi watu wa East Africa husema hawa madereva wa matatu ukienda Tanzania ni yao yao, hawana nidhamu. Ukienda Uganda ni yao yao, kusema utafikiri shekhe wao ni mmoja. Sasa na hawa wana siasa kuanzia wakati wa siasa ya Firauni, mtindo ni ule ule. Hawa wataka kuwatoa nyinyi kwenye dini yenu, hawa wataka kuwatoa kwenye ardhi zenu, hawa mimi nataka kuwatetea nyinyi. Na yeye ndo alikuwa akinena Firauni, alaysa li mulku wa hadhihi al-anharu tajri, mimi si ndo mwenye hii ardhi, ardhi yangu. Lakini mambo yalipofika hapa sasa ni uchaguzi, si ardhi yenu ini? Imebadilika lini sasa ikawa yetu? Jana ilikuwa yake, leo kupigania nyinyi bwana. Mimi haya yote unakosa usingizi kwa ajili yenu nyinyi bwana. La haula wala quwwata illa billah. Kisa cha Nabii Allah Musa na Firauni, huyo bwana asema yeye akilimpa mafundisho kwamba anna qadarallahi nafidhun la mahala. Firauni ndoto, na haya ndiyo watu wengi wako katika kutaka kuziondosha ndoto au kuzitimiza ndoto. Leo ulimwengu huu tuliokuwa nao, matatizo yote uyaonayo haya ni ima tunataka tuiondoe ndoto au tuitimize ndoto.
Ndo fulani ameota amekuwa raisi, lakini akaota kwamba kuna kijana yao hupita pita kila kitakuapishwa hutukua ile Biblia akaenda nayo mbio, ambiwa hao kabila fulani hao, la sasa lazima mwanzo pambane nao hao. Ye ndoto tu ameota, si wahi, ni ndoto. Sasa Qur'ani yaja yatubainishia sisi Waislamu kutuelezea kwamba wewe waweza kupanga mambo mia utake kufikia pale utakapo, lakini huwezi kupafika ila pale apatakapo yeye Allah jalla jalalu. Watoto wangapi waliuawa na Firauni ili kumkimbia Musa? Aliuawa watoto wengi sana. Wengine watuambia zaidi ya watoto 20,000. Manake hakuota mwaka ule itabebwa mimba ya Firauni, kabla yake kwa mimba karibia miaka 6-7. Na mabanu Israeli walikizaa mashallah po. Hakuna family plan bwana. Ukizaa kweli kweli. Azaliwao ye hutinda zijana kukimbia kijana ambaye kwamba atakuja kumlea yeye mwenyewe. Na leo kuna wengi henda wakawamaliza watu, henda wakalinyanyasa kabila, kumbe wale wale ambao kwamba yeye andaomaliza na wale wale atakaye kumkumbatia ndiye atakaye kuja kufanya nini? Kummaliza yeye. Na twaona katika tarehe wangapi wamemalizwa na watu wao. Ye huwaogopa wengine. Ndio Waswahili wakakwambia kikulacho kinguoni mwako. We waona wajikinga na hichi na hichi, kumbe kile wewe ambacho kwamba wakiogopa kiko ndani ya nguo yako. Subhanallah. Kwa hiyo angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha wewe umetinda watu na Mungu alipomleta hoyo umtakaye kumtinda ulikuja ukamlea. Subhanallah. Kadhalika yatuonesha kwamba nyoyo ziko mikononi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Firauni amemkosesha Musa mamake, Mwenyezi Mungu aliulainisha moyo wa Asia akawa huku ana mama mtamani na huku ana mama yuamlea. Subhanallah. Waweza wewe ukamkosesha mtu kitu, Mwenyezi Mungu akawasababishia akapata vitu zaidi ya kile ulomkosesha wewe. Ili tuelewe, si kila ukitakacho wewe kitakuwa vile utakavyo wewe. Na wewe usiogope fulani akakwambia tutakukosesha kadhaa, tutakukosesha kadhaa, tutakukosesha kadhaa. Henda yeye akapanga kukosesha, ikawa katika kule kukosa ni kheri kwako wewe. Wewe umemkosesha Musa mamake, leo amepata mama wawili, Asia na Mungu jamani, ni Mungu ni Mungu. Ikawa Mwenyezi Mungu wa haramna alaihi almaradhi'a. Hatfa Musa hataki titi lolote, hana wele ambalo atawekewa atanyonya, hakuna, sitaki kila wele awekwalo, kila titi awekwalo, sitaki. Sasa jamani, tufanye nini? Huyu kijana hata hanyonyi. Sema kuna mwanamke huyo, mashallah, Mungu amejalia mawele yake, kijana mpao hukubali. Mama, tunao kijana atakamnyonyeshe. Ah, sitaki, sina nafasi. Pesa utakayo tutakulipa. Mungu akajalia mamake alipwe pesa kwa kumsondesha mwanawe. Subhanallah. Angebakia kwake tu, angesondesha bure, pengine angekuwa na huzengea senti za kununua chakula. Sina maziwa, sina chakula. Ha, we mama, ndoo hapa, utakula vizuri, utanyonyesha mwanao na pesa kwa juu. Subhanallah. Subhanallah. Angaliani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika kisa cha Nabii Allah Musa na Firauni chatufundisha hakuna weza kuharibu mtu. Hakuna. Wakati wewe Musa, wakati wewe Firauni wajigamba kwamba ana rabbukumul ala, na nyumbani kwako kuna mwanamke yosema subhana rabbiyal subhanallah. Kama kweli wewe wataka watu wote wakukubali wewe ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu upi? Alo ambaye anatangaza ana rabbukumul. Kumbe ndani ya nyumba yako kuna mtu ya sujudu akisema subhana rabbiyal ala. Hakuna wezao kuwalazimisha watu imani. Hii yatuonesha imani ni kitu mbali sana. Firauni juu ya ule ujabari wote, juu ya ubopari wote, ndani ya nyumba yake alikiabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yatumaanisha nini? Anna alquluba biyadillah. Na ndio kamaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake akisema Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qulubana. Nyoyo ziko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziko kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kuzilazimisha nyoyo mambo, yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aweza kuziswarifu. Kadhalika imetufundisha kisa cha Nabii Allahi Musa na Firaun kwamba lilbuyuti asrar, nyumba zina siri, majumba huficha mengi. Haimaanishi kila wanaoishi chini ya sakafu moja nyoyo zao ni moja. Musa na Firauni na Asia binti Muzahim walikiishi kama mume na mke. Hili ni kafiri la kupita mpaka na huyu ni muumini wa kupita mpaka. Wako nyumba moja, chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini nyoyo zao tofauti. Kuwa na bidii kumiliki moyo, usiwe na bidii kumiliki mwili. Silazimishe mimi lazima awe wangu, bembeleza ili awe wako. Si kila wanaoshea kitanda wanashea nyoyo. Si kila wanaoshea kitanda wanashea. Aweza huyu kama vile alivyolala, utamsikia basi mume wangu lala uzunguke upande huu, mimi kilala upande huu napata tabu, we lala ekelea huko na mimi nalala naekelea huku, sinkulala tu. Vile vile walivyolala, huyu ameekelea magharibi na huyu ameekelea mashariki, na nyoyo zao hivyo hivyo. Huyu wamfikiria alikuwa mashariki na huyu wamfikiria. Kwa nini? Ametaka kumiliki mwili, hakutaka kumiliki moyo. Mwenye akili hapiganii mwili, hupigania moyo. Kadhalika yatufahamisha, yatupa taswiri katika kisa cha Firauni na Nabii Allahi Musa kwamba si jeshi, si silaha, si nguvu, si mabomu, si nini yaweza kumrudi mumin akatarajai akarudi nyuma na imani yake. Firauni alitumia kila wasaili mpaka kuwatumilia wale waganga vitisho, kila aina kitisho, lakini imani ya kisawasawa haibabaishwi na matukio. Imani ikiingia haitishiki, haibabaishiki. Lakini leo sisi ajabu, alhamdulillah, tuko kwenye nchi tumshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hata mmoja ashikiwa bunduki wala panga mkosee Mwenyezi Mungu, henda kwa khiari yetu. Subhanallah. Hakuna alazimishwao kuingia kwenye ma TikTok, hakuna alazimishwao kuingia kwenye ma Instagram, hakuna alazimishwao sijui kuingia kwenye hizi ankula hii Snapchat. Maana hizi ndizo zitu, hizi ndio wayasauna fil ardhi fasada, vizifisadi kisawasawa, TikTok, Instagram, Snapchat, Facebook, hizi afadhali Twitter ina watu wenye akili sana, lakini hizi ummahatul mufsidun, hizi ndio wayasauna fil ardhi fasada. Subhanallah. Hakuna nyumba ila amma wa tamma, zimeingia kila nyumba, zimeenea. Hakuna familia. Utakuta paka sisi pengine zingine upiga makelele majumbani mwetu, wako wanaozitumia vibaya hizi. Subhanallah. Lakini wakafallahu almu'minina sharra alqital, Mungu atawakifisha. Tusiwe sisi kupiga kelele na wao henda wakajiuza, henda wakakosa haya kwenye vitu kama hivi, ima wakaingia kwenye ma TikTok wakajitangaza wanawake, au sijui Snapchat. Mungu atawatosheza. Si hatuyaridhii kama haya, na atakayokuyaona ayua ni wao huyafanya, ama sisi hatuwaridhii wala hatutokuwa radhi kwa wayafanyao mambo kama haya. Kadhalika yatuonesha, angalia yule mwanamke Mashitatu Firaun, mekewa na mafuta yale sufuria, kama wale wapikao pilau, waona sufuria likitoa vitunguu namna linavyochemka. Hey, mkanushe Mola wako, utakutia wewe mule badala ya vitunguu, nitieni. Kwa nini? Moto lea. Kama tulivyoambiwa na Sheikh Ahmad, unapoonda tamu ya imani huoni utungu wa mafuta. Yule Bilal bin Rabah alipoulizwa, wewe kwa nini pale ulipokuwa kwenye Batha Maka umevuliwa nguo, wasema ahadun ahad? Asema mimi kila nikikariri neno lile la Mwenyezi Mungu basi sisikii kamwe kama mimi na kangwa na jua. Tafikiri nsiamuno na jua la Maka jamanini, hey! Tena sikuwekwa juani, uwekwe kwenye yale jiwe manga. Manake Maka ni ardhu batha, ni ardhi yenye jiwe, yani jiwe lile sisi huita jiwe manga. Ni kama hapa kwetu leyua liwe limekolea kisha uwekwe yula lami tupu tupu. Subhanallah, watu walilazimishwa wawate Uislamu. Sisi leo kwa ajili ya kulipwa tu tuko tayari kuuzanya Uislamu, tuko tayari kuzanya akhlaqi. Nini utalipwa na TikTok, sijui utalipwa na YouTube, utalipwa. Wauza dini yako kwa rahisi namna hiyo, kisha wewe ati wadai ni Muislamu. Kadhalika kiswa cha Firauni na Musa chatuonesha kwamba kweli damu si maji, damu si mai. Kivipi damu si mai? Angalia yule ukhti yake, hal adullukum, chap chap aliposikia kuna manake yule ukhti yake Musa alikuwa akifanya kazi kwenye alikuwa ni medi wa nyumbani kwa Firauni. Alipomuona tu Musa ndani ya ile nyumba hataki kunyonya damu simaya, alitokeza mbio mbio, mimi namuya mwanamke hodari, hunyonyesha vijana wengi. Alimnyonyesha nani? Lakini kishipa hakikupi damu simai. Siku zote ishi ukiketi, damu si maji. Na ukijiona wewe halikuchomi la ule ambaye ni wako, jitilie shaka, mbona wewe namna hiyo? Kadhalika mitume siku zote, tabia ya utume, tabia ya imani, hukubali kipaji cha mwenzake. Tabia ya ushetani hakubali. Tabia ya ushetani ni vipi? Ana khairun minhu. Siku zote shetani, kwa nini apewe yeye kuzungumza? Mimi ni hodari kuzungumza kushinda yeye, mimi ni hodari kutoa darasa kushinda yeye. Nini tabia ya kishetani? Lakini tabia ya utume, huwa afsahu minni lisana, huwa afsahu minni, huwa hodari. Sheikh Ahmad hodari, amebobea. Mimi naamini leo ingekuwa hii darasa Kibarawa hapa, we. Lakini siku nyingine tutamwambia aje atutolee Kibarawa na si Waswahili tuketi tuangalie. Au atutolee Kizungu. Maana hapa wengi wapenda Kizungu. Lakini Kiswahili, wewe zengea nawe kamusi ya Kiswahili. Ukitaka kamusi, yani zengea mke katika ile kabila ni haraka kujua lugha. Hakuna kujifundisha lugha kwa haraka kama kuoa katika kabila ile. Ni Wasomali kama mtaka kujua Kiswahili haraka, zengeani Waswahili muoe. Ni mtaona Wasomali kwa Wasomali kila siku hamtojua Kiswahili. Na sisi mkitaka kutufundisha Kisomali tuozesheni wanawake wa Hargeisa. Kwa hiyo mitume, ukijiona wewe wakubali kipaji cha wenzako, jua Mwenyezi Mungu amekupa mirathi ya mitume. Ukijiona wewe hukubali kipaji cha mwenzako, ujue wewe una kishipa cha kishetani. Ana khairun. Angalia shetani, ukimuuliza huyo khairia ni kwa nini? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu.
Alokwambia moto na mtanga bora moto nani? Basi tu fikra za shetani. Mimi Mwarabu. Sasa alokwambia wewe Mwarabu bora kushinda soko Mwarabu nani? Mimi Muhindi. Alokwambia Uhindi ni bora kushinda mwingine. Mimi sijui ni Mbarawa. Alokwambia Ubarawa bora kushinda. Yaani hizi ni fikra hujenga kama alivyojenga kiongozi wao shetani. Ukimwona mtu mimi ni mimi, Mwenyezi Mungu alinena ubora uko wapi? Inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Lengo ni kujuana tu kwamba huyu ni Mbarawa, vipi nitaamiliana naye kama Mbarawa? Huyu ni Mswahili, vipi nitaamiliana naye kama Mswahili? Lakini ubora, inna akramakum indallahi, na hakuna ajijua. Ushaletewa barua wewe siku moja kwenye message yako ukaona na wewe katika wao, ni kuwa na adabu tu. Inna akramakum indallahi atqakum, hakuna ajijua nani taqi. Tutajijua lini? Siku hiyo. Kadhalika yatuonesha kiswa cha kwamba mara nyingi al-abid yasnauna jaladihim biaidihim, sisi huwa create wenye kututesa sisi wenyewe. Leo sisi wenyewe tunaenda kuwachagua wenye kutudhalumu. Waarabu wana msemo wasema, maadamu hujainama mtu hawezi kupanda mgongoni. Ushawahi kumwona mtu amepanda kwenye mgongo na yeye amesimama? Nishati afanya nini? Akinama ndo na wewe waweza kufanya nini? Sasa sisi wenyewe ndo huwachagua wenye kutunyanyasa. Wale Makipti walipomchagua Firauni ndio alioletea dharubu, ni wao wao ndo walikimsapoti na wao ndo waliomletea dharubu. Mara nyingi wanyonge ndo huwasababisha wale wanaowasonga wao wenyewe, wakamwambia ndo utumalize hapa tulipobaki, hichi ulo kisaza nacho kitumalizie, kimalize. Lakini lao tukanena enough is enough, hakuna aweza kutufanyia jambo lolote. Na haswa wanyonge wakiamua huamua, lakini hawapati wa kuwapa maamuzi. Kadhalika tuelewe katika kisa cha Firauni na Musa, Mwenyezi Mungu akitaka kumnusuru mtu, kile kile anachokunusuru wewe ndio anachokumwangamizia mwendani wako. Musa aliokolewa na maji kama tulivyosikia hapa. Tena Mungu ametumia maneno faalqihi fil yammi, mtupe, sio nenda kamuweke, nenda na mwanao pale Nyali mtupe. Ha! Mtu hutupwa maini kufa, mtu hutupwa maini kuokoka. Kijana wa kunyonya hana kuzaliwa, uambiwe nenda kamtupe maini ataokoka. Mungu umezidi. Hakuna Mungu umezidi. Mungu ataka pale wewe unapoona hapa ndipo mtu hufanya nini? Hufa, mimi ndo napajalia ndio ni mahala pa nini? Pa kuokoka. Subhanallah. Na wewe pale ambako kwamba wajiona mimi hapa nitaokoka, Mungu akajalia wewe ndo pakumalizika. Firauni wakati Musa alipopiga fimbo ile bahari kupasuka, aliwazungukia wale Makipti, akawaambia umeona, hadha albahru qad infalaqa min ajli, bahari imepasuka kwa ajili yangu mimi, kuniheshimu mimi. Kuishingia uangalia utajua imepasuka kwa ajili ya nini. Bahari ile ile aliokolewa Musa ni kijana mdogo, bahari ile ile ndio ilimzamisha Musa na Firauni na jeshi lake na nguvu zake. Mungu akitaka kukuokoa hukuokoa na huna aina ndia ya nguvu yoyote, na akitaka kuzamisha, akitaka kumaliza hukumaliza na wakati wewe umekamilika katika kila nyanja, umejiandaa kila upande. Firauni ameandaa jeshi kisawa sawa, Mungu akamwambia ndo nakutaka sasa mimi. Wakati Musa hana ndia hata moja ya kuweza kujinasua, ngaa kukifanya kile lile tabuti, nenda kwa huku, senda kwa huku, tutakupeka sisi. Subhanallah. Wewe mtegemee Mungu na usiogope kitu baada yake. Na yule ambaye ategemea nguvu zake, huu ni mfano twapewa wa Firauni. Firauni alijiandaa sawa sawa mpaka akawaambia watu wake, dharuni aktul Musa, niateni sasa, khalas, uwezo uko kwangu, handomu wewe waweza kufanya utakalo wewe. Kuna anaye uwezo, kuna ambaye kwamba ndiye mwenye uwezo, ndo angalie. Na alipofika angalia, Na wengi leo yawafikia haya haya, lakini hawataki tu kukubali. Tukimaliza, tukisummarize kiswa chote cha Firauni na Musa, chatuonesha vipi kwamba mambo yote yako chini ya uwezo wa nani? Allah. Basi tusibabaishwe. Leo balagatil qulubul hanajira, kila mmoja yuaogopa, haswa akiona sijui mahala fulani zakula zimekwisha, sijui watu hawa ukimbia huku, hawa sijui hivi. So, jamanini, kwa nini tubabaike? Mambo yametoka chini ya uwezo wa Mwenyezi Mungu? La, la, wala hakuna siku yatatoka. Sisi letu sisi ni kumwabudu yeye, letu sisi ni kumwogopa yeye, letu sisi ni kumtegemea yeye. Hakuna atakayekuweza chochote, hakuna yoyote atakayekuweza kufanya chochote ambacho kwamba hakiridhii Mwenyezi Mungu wala hakukadiria Mwenyezi Mungu, ila ni yule tu sisi kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, wale watakao kheri kwa umma wako wape kheri kama hiyo, na wale watakao shari tukifie shari lao. Nilifurahi kuona statement ya mkubwa wa polisi kusema, kuwaita viongozi, akawaambia yoyote atakayefanya fujo chama hichi na chama hichi, wale viongozi watapokonywa vibali. Hii haitoshi, yataka na viongozi haswa wakubwa wa polisi kila station, wakimshika yoyote afanya fujo la siasa wamtie ndani, wamuweke. Si wewe wafanya fujo kwamba mtu wako apite na wewe mwenyewe hupati kumvote. Hii ndio itakuwa dawa. Ashikwao ndani, hakuna kutoka, wala hakuna kuelezewa, wala hakuna kupelekwa kotini mpaka kumaliza nini uchaguzi. Ndio adabu nzuri itakuwa. Wameshikwa watu, wewe fujo, piga huku, tukana, tiani ndani. Si nyinyi mnataka watu kumpigia debe ule wenu? Na nyinyi pia mtakosa kuvote. Kila mmoja ataketi na adabu, sababu lengo ni kwenda kuvote. Sasa wewe wafanya fujo, na wewe pia utakosa. Watokao wewe tia ndani, tia ndani. Basi hakuna atakaye kutoka, hakuna atakaye kuvaa fulana, hakuna atakaye kufanya lolote. Kila mmoja atashika heshima. Lakini hawa ndio watia watu wasiwasi, watu kupigana na mawe, watu kupigana na mapanga, watu sijui kutoleana maneno makali makali. Shika pande mbili, tia ndani, khalas. Yangekoma haya. Huu ni mfano ukitukuliwa utakuwa ni mfano mzuri. Mahala wakifanya fujo pande mbili, viongozi wawili pokonyeni nini vibali, khalas, hakuna huyu kuvotiwa wala huyu kuvotiwa. Si mko vijana haya sasa, hawa wamepokonywa zibali, ketini mutue. Mmekosa mai, mmekosa mwana na mai ya moto. Si mko mnataka ni buyu ile kalikuneni kama litatoka nazi. Mwenyezi Mungu atatupa kila la khairi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Tumwambia Sheikh Ahmad isiwe ni mwisho insha Allah. Karibu sana hapa Shibu, tuna darasa kila Jumanne, tuna darasa kila Alhamisi usiku, tuna darasa kila Ijumaa usiku. Taua wewe siku zitakazo, watakazote ni zako. Karibu sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Ahsantum.